Ibada ya mwisho katika mwaka wa 2025.
Celebrate the Lord with a good hand clap, because he indeed has been good to us.
Shangilie Bwana kwa makofi, kwa sababu kwa hakika amekuwa mwema kwetu.
He has walked with us. He has blessed us.
Ametembea nasi, ametubariki, na tumbariki Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
And we bless the Lord this morning in the name of Jesus. I'm glad to see each one of you.
Ninayo furaha ninapomuona kila mmoja wenu.
I am happy that you're able to come today.
Ninafurahi kwa sababu umeweza kuja leo.
And may the Lord richly bless you.
Bwana kwa utele kakubariki.
I trust that each of you enjoyed their Christmas
Naamini ya kwamba kila mmoja wenu alifurahia Krismasi na kisha akatafakari kuhusu wema wa Bwana.
and you reflected on the goodness of God, because Jesus Christ is the reason for the season.
Maana Yesu Kristo ndiye sababu ya majira haya.
Praise the Lord. I know some of our members have traveled,
Bwana asifiwe. Najua baadhi ya washirika wetu wamesafiri,
and there are the few of them that notified their pastor
na kuna wale baadhi ya wachache ambao wamemjulisha mchungaji ya kwamba wako wamesafiri.
that they are away. The others who just disappear,
Kuna wale ambao tu waliondoka, watatokea tena,
they will reappear. And we bless the Lord because of them.
na tuwabariki Bwana kwa ajili yao.
Praise the Lord. But Jesus said about his sheep and his voice.
Bwana asifiwe. Lakini Yesu akasema kuhusiana na kondoo wake na sauti yake, na akatoa uhusiano baina yake mbili.
And he gave a relationship between the two. And we bless the Lord.
Na tuwabariki Bwana.
Welcome to our Sunday service.
Karibuni katika ibada yetu Jumapili,
Today is 28th day of December.
ya kwamba leo ni tarehe 28 mwezi Disemba.
We have 3 days to end this year.
Tuna siku tatu kumaliza mwisho, kufika mwisho wa mwaka huu.
And I was reflecting about the word of the Lord, what he has been speaking to us throughout the year.
Na nilikuwa na tafakari kuhusu neno la Bwana, kile ambacho amekuwa akitunenea katika mwaka mzima.
I don't know if you are like me, but when we make notes from our sermons, you have time to go and review.
Na sijui kama wewe umekuwa kama mimi, lakini tunapoandika nakala kutokana na jumbe zetu, una wakati wa kwenda na kurejelea.
What is it that the Lord said in January?
Ni nini hiki ambacho Bwana alisema mwezi wa Januari?
What is it that the Lord said in March?
Ni nini hiki Bwana alisema mwezi Machi?
What is it that the Lord is saying to us?
Na ni nini hiki Bwana anachosema kwetu?
You reflect.
Unatafakari, unatafakari.
You reflect. Jesus gave a parable in the book of Matthew chapter number 13.
Yesu akatoa mfano katika Mathayo 13,
And he talked about this parable of the seed and the sower.
na akatoa mfano wa mpanzi na mbegu.
He gave a story about a farmer who went to sow seeds, and he went and spread.
Akatoa kisa kuhusu mkulima ambaye alienda kupanda mbegu na akaenda na akatawanya.
It is called the broadcast method.
Inaitwa njia ya kutawanya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But there is something that is said about those that lack understanding of the word.
Lakini kuna jambo alilolisema kwa wale ambao walikosa kufahamu neno,
That those that lacked understanding, they had received the word, but they lacked understanding.
ya kwamba waliokosa ufahamu walipokea neno lakini wakakosa ufahamu.
And it is there that the devil came and stole the word.
Na ni hapo ambako adui Ibilisi alikuja na kaiba neno, na kaiba neno.
And stole the word. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. If you go in Matthew chapter, oh, this is not the sermon, I've just been inspired to go through it.
Bwana asifiwe.
In Matthew chapter number 13,
Katika Mathayo 13
he gives the explanation of that parable.
anatoa maelezo kuhusu mfano huu.
In Matthew chapter number 13, praise the Lord.
Katika Mathayo 13
And he says,
na anasema
in verse number 19, he has given the parable.
katika mstari wa 19 ametoa mfano,
And this is one of the parables that he gave the meaning,
na huu ndio kati ya mifano moja aliyotoa maana yake,
because it relates to the word.
maana inahusiana na neno.
So in verse number 18, he starts to give the explanation of the parable.
Na kwa hivyo katika mstari wa 18 anaanza kutoa maelezo ya mfano.
So he says, therefore hear the parable of the sower.
Anasema basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi.
And verse number 19, that when anyone hears the word of the kingdom
Na mstari wa 19 ya kwamba kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, asielewe nalo.
and does not understand it, and does not understand it, praise the Lord, then the wicked one comes and snatches away what was sown in his heart.
Bwana asifiwe. Kuja yule mwovu analinyakua lililopandwa moyoni mwake.
I pray that we hear the word with understanding.
Naomba tusikie neno kwa ufahamu, ya kwamba tusikie neno na tulifahamu, ili mwovu ni Ibilisi,
We hear the word and understand it, so that the wicked one is the devil. He does not come and steal it. He does not come and snatch it away.
haji tu na kuchukua tu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He does not come and steal. So the devil comes to steal.
Kwa hivyo shetani anakuja kuiba.
Every time you don't understand the word.
Kila mara tunakosa kufahamu neno.
You don't understand the word.
Tukosa kufahamu neno.
Hiyo imeenda. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You don't understand the word, that one you lose.
Kama hautaelewa neno hilo unalipoteza.
It is in your Bible.
Imo katika Biblia yako.
Praise the Lord. If you read verse number 20, 21 and going downwards,
Bwana asifiwe. Ukisoma mstari wa 20 na 21 Ukienda chini,
you see different categories.
unaona nafasi tofauti
And you see that the seed is of quality.
na unaona mbegu ambayo ni bora.
The seed is of quality throughout.
Mbegu ni bora ama ilikuwa nzuri wakati wote, lakini tofauti ilikuwa ni mchanga.
But the difference is the soil.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But number 23, he says the difference of those that understand.
Mstari wa 23 anasema tofauti ya wanaofahamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse number 23.
Mstari wa 23, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But he who received the seed on the good ground is he who hears the word and understands it, and who indeed bears fruit and produces.
Naye aliyepanda penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray that we shall be a productive church,
Naomba tutakuwa kanisa lenye kuzaa, ya kwamba tutasikia neno kwa ufahamu, tutasikia neno na tulifahamu,
that we shall hear the word with understanding. We shall hear the word and understand it. That God will give us the spirit of understanding.
ya kwamba Bwana atatupa roho ufahamu.
Every time he speaks, he is not entertaining us.
Kila mara anaponena yeye hatoi tu mambo ya kufurahisha.
We know the nature of our God.
Tunajua tabia ya Mungu wetu.
Even during the days of creation, he did not have an audience.
Hata nyakati za uumbaji hakuwa na wasikilizaji, hakuwa na makutano,
He did not have a congregation. But he stood there and said, let there be.
na akasema na iwe, maana neno lake ni la uwezo wa kuumba, neno lake ni la kuumba.
Because his word is creative. His word is creative. And Hebrews tells us that even today, in Hebrews chapter number 1, that even today, God speaks to us through his word.
Na Waibrania anatuambia ya kwamba hata leo katika Waebrania 1, hata leo Mungu anatunenea kupitia neno lake.
I pray that for all of us, that every time the Lord is speaking to us here,
Naombea kila mmoja wetu ya kwamba kila mara Mungu atuneneapo hapa,
we pray for the spirit of understanding, that we shall bear fruit.
tutaomba roho wa kufahamu ya kwamba tutazaa matunda.
It is only through understanding that we defeat the devil.
Ni kupitia tu kufahamu ambako tunamshinda Ibilisi.
The devil will not come to snatch it.
Ibilisi hatakuja kuiba. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And then it is only through understanding that we bear fruits and we produce and we become productive hundredfold, hundredfold, sixtyfold.
Na kisha ni kupitia ufahamu peke yake ya kwamba tutazaa matunda na tutazaa na tutakuwa wenye kuzaa mara 100, mara 60.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And thirtyfold in the name of Jesus Christ.
Na hata mara 30 katika jina la Yesu.
So it is good to reflect back, to meditate upon the word of God,
Kwa hivyo ni vizuri kutafakari, ukaweze kuliwaza neno la Mungu ili ukaweze kuwa na kustawi kuliko kwema katika jina la Yesu.
that we may have good success in the name of Jesus Christ. Welcome to our service.
Karibuni katika ibada yetu.
Sunday school, we do single service. We continue, so you stay in the service today.
Kwa hivyo tutakubaki na watoto wetu wa Sunday school katika ibada yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to get into the Word of God.
Nataka kuingia katika neno la Mungu
And we believe that the Lord is speaking to us
na naamini ya kwamba Mungu anatunenea katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's good to see Mr. Kagiri. Kagiri, welcome. Thank you so much for coming.
Nzuri kuona Bwana Kagiri.
Thank you, sir.
Asante sana kwa kuja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As we come to the end of the year, it is important to give thanks.
Tunapofika mwisho wa mwaka ni muhimu kutoa shukrani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And giving thanks is important.
Na kutoa shukrani ni muhimu, ni jambo lililo bora.
It is a good thing. If you read in the book of Psalms chapter number 136,
Ukisoma katika Zaburi 136 nasema mpatieni Bwana shukrani, maana yeye ni mwema
it says that give thanks to the Lord, for he is good, and his mercies endures forever.
na huruma zake za dumu milele.
Give thanks to the Lord.
Mpe Bwana shukrani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We give thanks to the Lord, not necessarily because of what he has done.
Tunampa Mungu shukrani si kwa sababu ya kile ambacho amekifanya.
Praise the Lord. But because of who he is.
Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu yeye ni nani?
Because he is good.
Maana yeye ni mwema.
He is good.
Yeye ni mwema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our God is a good God.
Ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwema.
He says, give thanks to the Lord, for he is good.
Anasema mshukuruni Bwana maana yeye ni mwema.
The year may not have been good.
Huenda mwaka haukuwa mwema, huenda mwezi haukuwa mzuri,
The month may not have been good. Your season of celebration may have had challenges.
ya kwamba msimu wako wa kusherekea ulikuwa na changamoto, lakini mshukuru Bwana maana yeye ni mwema
But give thanks to the Lord, for he is good, and his mercies endures forever.
na huruma zake zadumu milele.
So even as we continue, as we get into the word of the Lord, just in your heart remember to give thanks to the Lord,
Kwa hivyo hata tunapoendelea, ya kwamba tunapoingia katika neno la Mungu, twaomba moyoni mwako ukaweze kushukuru Bwana maana yeye ni mwema.
for he is good. A few Sundays ago,
Jumapili kadha zilizopita,
when Reverend Dan Gishana was here,
wakati Kasisi Dan Geshana alikuwa hapa,
the Lord spoke to us through him
ya kwamba Mungu alinena nasi Kupitia yeye kuhusu kutoa shukrani, na inafaa kuwa maisha yetu, inafaa kuwa ni mtindo wa maisha yetu.
about giving thanks. And it should be our lifestyle. It should be our lifestyle. We receive the word with understanding that we may produce and be fruitful.
Tunapokea neno kwa ufahamu ili tukaweze kuzaa na tuwe wenye matunda.
I want us to get to the book of Zechariah.
Nataka tuingie katika kitabu cha Zakaria.
Zechariah is the second last book before you get to the New Testament.
Zakaria ni kitabu cha pili mwisho kabla kuingia katika kitabu cha Agano Jipya.
Just before you get to Malachi,
Kabla ya kufika kwenye kitabu cha Malaki
you'll get a book called Zechariah.
utapata kitabu kinachoitwa Zakaria.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this is a prophet of the Lord.
Na huyu ni nabii wa Bwana,
And our sermon today is about the theme of 2026.
na ujumbe wetu leo ni kuhusiana na kauli mbiu ya mwaka 2026,
That we have received the word from the Lord.
ya kwamba tumelipokea neno toka kwa Bwana, ya kwamba mwaka 2026
That 2026 is our year of double harvest.
ni mwaka wa mavuno maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our year of double harvest.
Ni mwaka wetu wa kuvuna maradufu.
It is interesting to also remember that God gave his servants names that had meanings.
Ni jambo la kupendesha sana tukikumbuka ya kwamba Mungu alipatia watumishi wake majina yenye maana, na Zekaria ni mmoja wao.
And Zechariah is one of them. His name means that the Lord remembers.
Ni ya kwamba maana ya jina lake ni Mungu anakumbuka. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The Lord remembers.
Mungu hukumbuka.
Even on this 28th day of December,
Hata katika siku hii ya tarehe 28 mwezi Disemba, Mungu anakumbuka.
the Lord remembers. The Lord remembers.
Mungu anakumbuka.
Praise the Lord. The Lord remembers his covenant with his people.
Bwana asifiwe. Mungu anakumbuka agano lake na watu wake.
The Lord remembers his word.
Mungu anakumbuka neno lake.
The Lord remembers your prayers.
Mungu anakumbuka maombi yako.
The Lord remembers that which he promised you.
Mungu anakumbuka kile alichokuahidi.
The Lord remembers every plan he has concerning your life.
Mungu anakumbuka kila mpango alio nao dhidi ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The Lord remembers.
Mungu anakumbuka.
We have the word of the Lord this year for next year.
Tunalo neno la Bwana mwaka huu kwa ajili ya mwaka ujao.
And we are going to read from the book of Zechariah,
Na tutaenda kusoma katika kitabu cha Zekaria.
chapter number 9.
Tutasoma mlango wa 9.
We read verse number 12
Tutasoma mstari wa 12.
in New King James Version.
Tafsiri ya King James.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when you read this book of Zechariah,
Na unaposoma kitabu hiki cha Zekaria, kuna mambo kuu ya kuona
there are key observations about what Zechariah was telling the people of God.
kuhusiana na kile ambacho Zekaria alikuwa anaambia watu wa Mungu.
He was so much into encouraging them to don't lose the vision.
Alijaribu kuwahimiza sana wasipoteze maono.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is up to 8 visions in the book of Zechariah,
Ya kwamba kuna maono hadi kufikia 8 katika kitabu hiki cha Zekaria,
between chapter 1 and chapter number 6.
kati ya hatua ya kwanza na hatua ya 6.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Zechariah was a man of many visions.
Zekaria alikuwa ni mtu wa maono mengi.
He was a man of many visions.
Alikuwa ni mtu wa maono.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then the other thing that is significant
Na kwa hivyo kitu kingine ambacho ni cha muhimu ni kusudi.
is purpose. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He needed to remind the people of the higher purpose to which they have been called.
Alihitaji kuwakumbusha watu kuhusiana na wito wa juu walioitiwa.
And he was writing in chapter number 9, and the portion that we shall be reading,
Na akawa anaandika katika hatua ya 9, na kipengele tutakachokisoma,
he was telling the people that God will save them.
akawa anawaambia watu ya kwamba Mungu atawaokoa.
God will save them.
Mungu atawaokoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Zechariah chapter number 9,
Katika kitabu cha Zekaria mlango wa 9 na mstari wake 12, Biblia inasema,
verse number 12. The Bible says that return to the stronghold,
irudieni ngome,
you prisoners of hope.
enyi wafungwa wa tumaini.
Even today, I declare that I will restore double to you.
Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will restore double to you.
Ya kwamba nitakurejeshea maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before we speak of harvest, we must speak about the field of the heart.
Kabla ya kuongea kuhusu mavuno, lazima tuongee kuhusu shamba moyoni.
I don't know how 2025 was for you,
Sielewi namna mwaka 2025 ulivyokuwa kwako,
but it might be different between each member.
lakini inawezekana kuwa tofauti baina ya kila mshiriki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some of us believed, but answers were delayed.
Baadhi ya wengine wetu waliamini, lakini majibu yalikawia.
Some of us continued praying,
Baadhi ya wengine wetu wakaendelea kuomba,
but silence was lingering around.
lakini kimya kiliwazingira. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Some of us sacrificially gave
Baadhi ya wengine wetu wakatoa kidhabihu kwa familia, kwa jamaa zao, kwa Mungu, hata kwa huduma, hata kwa maono ya kanisa, hata kwa jumuiya.
to the family, to their relatives, to God, to the ministry, to the vision of the church, to the community. Some of us prayed and waited upon the Lord.
Baadhi ya wengine wetu waliomba na wakamgoja Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And some of us, though they did not abandon faith,
Na baadhi ya wengine wetu ingawa hawakuacha imani, walichoka, si katika kuasi, pengine walichoka tu.
they grew tired. Not in rebellion, possibly just fatigued.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Some of us, possibly we read the word less.
Baadhi ya wengine wetu pengine tulisoma neno kwa kupunguza. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Not because we stopped honoring God and His word,
Si kwa sababu tulikosa kumheshimu Mungu na neno lake,
but probably weariness dulled the appetite.
pengine uchovu ya kwamba ulidunisha hamu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But the Lord is speaking to us.
Lakini Bwana akitunenea, lakini Bwana anatunenea, na kila mara Bwana anaponena
The Lord is speaking to us. And every time the Lord speaks, we must listen with an open heart
lazima tusikilize kwa moyo ulio wazi, na kisha tuseme Bwana, nena Bwana, maana mtumishi wako anasikiliza.
and declare, "Speak, Lord, for your servant is listening. Speak, Lord, for your servant is listening."
Nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia.
And the Lord has spoken to us, even before we get into 2026.
Na Bwana ametunenea hata kabla hatujaingia mwaka 2026, maana Mungu wetu anaishi nje ya nyakati.
Because our God lives outside time. He is already programming 2026 for us
Tayari anaratibisha mwaka 2026 kwetu kupitia neno lake.
through His word. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if you are here today, I come to encourage you as His servant
Kwa hivyo kama uko hapa leo, nimefika kukuhimiza kama mtumishi
that God is not finished with you yet.
ya kwamba Mungu hajamaliza na wewe,
I say that God is not finished with you yet.
Mungu hajamaliza biashara nawe, wewe haujachelewa na wewe bado haujaondoka.
You are not late. You are not disqualified. God is still in the business of perfecting what He has said concerning you.
Mungu yumo katika biashara ya kutimilisha kile anachokisema kuhusiana na wewe.
He has sent His only servant Zechariah,
Amemtuma mtumishi wake wa pekee Zekaria,
whose name means that the Lord remembers, to tell us that He shall not forget that which He has said concerning your life.
ambaye jina lake maana yake ni Mungu anatukumbuka, kutuambia kwamba hata sahau kile alichokisema kuhusiana na
Even as we get into 2026,
hata tunapoingia mwaka 2020,
even as we get into 2026, God shall not forget what He has said concerning 2026
hata tunapoingia mwaka 2020, Mungu hata sahau kile alichokisema kuhusiana na mwaka 2026, hata kabla ya kuingia
before we get into it. Before we get into it. In the name of Jesus Christ.
katika huo mwaka, katika jina la Yesu, katika jina.
In the name of Jesus Christ. If you are still here and you are listening to me, if you are still here and you are breathing, just know God still has a good plan for you.
Kama uko hapa na unanisikiliza, kama uko hapa na unapumua, jua tu Mungu ana mpango mwema kwako,
Heaven has not closed your file.
wala mbingu haijafunga faili zako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are getting into 2026, and 2026 is a year of double harvest.
Tunaingia katika mwaka 2026 na mwaka 2026 ni mwaka wa mavuno maradufu,
It is a returning year.
ni mwaka wa kurejesha,
It is a reap year.
ni mwaka ambao
Praise the Lord. Of harvest. Reap. Reaping means harvest.
wa kuvuna.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not a leap year.
Oh, si ule mwaka ambao unagawika mara nne. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But it is a reaping year.
Lakini ni mwaka wa mavuno, sio mwaka tu
It is not a year that we shall jump into recklessly.
ambao tutaingia tu hivi bure, hivi tu kwa mchezo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is an year of coming back with intentionality.
Ni mwaka kurejea tukiwa na matarajio makusudi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So the word that we have read, it starts with return.
Kwa hivyo neno ambalo tumesoma linatangulia kwa kurudi.
It starts with return.
Mwanzo wake ni kurudi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Return means to come back.
Kurudi inamaanisha kurudi ama kurejea.
To come back, to come back to the altar.
Kurudi katika madhabahu.
To come back to the word of God.
Kurudi katika neno la Bwana.
To come back to the expectation.
Kurudi katika matarajio.
To come back to our fortress.
Kurudi katika ngome yetu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. God is not asking us to strain.
Mungu hatuhitaji tung'ang'ane.
He is inviting us to come back that we might reap.
Anatoa tu mwaliko turudi ili tukaweze kuvuna.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That we might reap.
Ili tukaweze kuvuna.
God knows and God remembers.
Mungu anajua na Mungu anakumbuka.
He knows that times and seasons belongs to Him.
Anajua ya kwamba nyakati na majira ni zake.
He knows that you had been into a sowing season.
Anajua kwamba ulikuwa katika msimu wa kupanda.
He knows that you have been into a sowing season.
Anafahamu ya kwamba ulikuwa katika msimu wa upanzi.
You could have sown in tears.
Huenda ulipanda kwa machozi.
You had given sacrificially to your children, to the ministry, to To the community.
Ulitoa kidhabihu kwa watoto wako, kwa huduma, hata kwa jumuiya.
You have given your service, even in your place of work,
Umetoa huduma yako hata katika maeneo yako ya kazi kwa moyo wote, na Mungu hasahau na hayo.
wholeheartedly. And God is not forgetting that. And He says now that we are getting in 2026, just hold on and see.
Na anasema sasa hivi tuingia mwaka 2026, wewe tulia uone, nirudie,
Return to me, and you shall get into a double harvest.
na utaingia katika kuvuna maradufu, utaweza kuvuna maradufu.
Into a double harvest. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray that all of us made use of our opportunities
Naomba kwamba sisi zote ya kwamba tutaweza kutumia nafasi zetu katika majira yetu ya kupanda, maana wakati wa kuvuna ukija, hapo ndipo kutakapokuwa na tofauti.
in our sowing season. Because when harvesting season comes, that's where there shall be a difference. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have been brought up in the Mashamba.
Ya kwamba nimelelewa mashambani
And everybody during the planting season, they are busy in their farms.
na kila mtu wakati wa kupanda wanakuwa na makazi kule shambani, wanapanda mahindi
They plant maize. And everybody, they plant maize. And when the season of plowing, they come and cultivate.
na wakati wa kupalilia wanakuja wanapalilia.
But there is another season that is called the harvesting season.
Lakini kuna wakati mwingine ambao ni wakati wa kuvuna, na kabla ya kuvuna unagundua mahindi haya si kama yale haya mahindi si kama yale mahindi.
And just before harvesting, then you discover this maize is not like that maize. This maize is not like that maize. There is a difference.
Kuna tofauti, kunayo tofauti kwa watu wengine
There is a difference. To some, their maize is having double double.
ya kwamba mahindi yao imekuwa maradufu maradufu na ni bora sana.
And they are good ones. To others, their maize has small sized growths and combs.
Kwa wengine mahindi yao ya kwamba ni yale ambayo kumkua kwao ni kudogo na hata mshokoro wake ni mdogo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So then now people start asking,
Kisha watu wanaanza kuuliza ulipanda gani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because it is the harvesting season that is now showing the difference between what everybody was sowing.
Maana ni wakati wa kuvuna ambao unaonyesha tofauti baina ya kile ambacho kila mtu alipanda.
But you are glad that you're here today
Lakini nashukuru ama nafurahia uko hapa leo
and that God has walked with you even in the season of sowing.
na Mungu ametembea nawe hata wakati wa kupanda, hata katika msimu wa kupanda,
Even in the season of sowing. And even as He ushers us into the season of harvest,
na hata anapotukaribisha katika msimu wa kuvuna, hatunaogopi.
we are not afraid. We are getting into 2026 with an expectation, with that blessed hope.
Tunaingia mwaka 2026 kwa kutarajia, kwa hilo tumaini lililo baraka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
With that blessed hope that God remembers our seed time and He is ushering us into a harvest time.
Kwa hilo tumaini lililo baraka ya kwamba Mungu anakumbuka wakati wetu, na kisha anatukaribisha katika msimu
And He tells us that it will be double harvest
na anatuambia kwamba itakuwa ni mavuno mara katika jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ. Let me give you a context of what was happening here.
Wacha nitoe muktadha wa kile kilichokuwa kikifanyika hapa,
Zechariah was prophesying to a people
ya kwamba Zekaria akawa anawatabiria watu
that had returned from Babylon, but they had not yet recovered from Babylon.
ambao walikuwa wameondoka Babeli, lakini hawakuwa wamepona.
In Jeremiah 29 verse number 10, we see that they were in 70 years of captivity.
Katika Yeremia 29 mstari wa 10 tunaona walikuwa katika miaka 70 katika utumwa.
70 years of captivity.
Walikuwa miaka 70 kwenye utumwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And 70 years of captivity is long enough to create a generation.
Na ile miaka 70 ya utumwa ni muda mrefu wa kutosha kuweza kutoa kizazi.
70 years is long enough to change their thinking.
Miaka 70 inatosha kubadilisha kuwaza kwao.
And when they were in captivity, that system was trying to reshape
Na walipokuwa kwenye utumwa, ya kwamba mfumo ulijaribu kuwaumba namna ya kufikiria, ikabadilisha kuabudu kwao na kubadilisha kitambulisho chao.
their thinking, to reshape their worship, and to reshape their identity. Babylon took more than their land.
Babeli kuwa ni zaidi ya nchi yao,
It even silenced their worship.
hata ilinyamazisha kuabudu kwao.
When you go back to Psalms number 137,
Ukirejelea Zaburi 137
we see how they were crying.
tunaona jinsi walivyolia
And they were saying, how can we sing the Lord's song
na wakauliza wataimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni.
in a strange land? The Bible tells us in 137 that they even hung their harps.
Biblia inatuambia katika Zaburi 100 ya kwamba hata wakaweka vyombo vyao. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. They hung their harps.
Ya kwamba waliweza
In fact, it starts in 137 verse number 1.
ni katika
The That they sat down and wept.
ya kwamba waliketi na kulia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There was no worship.
Hakukuwa na kuabudu,
It was sitting down and weeping.
ilikuwa ni kuketi na kulia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When they remembered Zion.
Walipokumbuka Sayuni, mstari wa pili inatuambia
Verse number 2 tells us that they even hung their harps.
ya katika miti hiyo, Bwana walitundika vinumbi vyetu na hawakuabudu.
Praise the Lord. And they did not worship. And then they returned.
Kisha wakarudi katika nchi yao na yule Sila,
They returned into their land. And Cyrus. And they found many things that had happened.
na wakapata mambo mengi yalikuwa yamefanyika,
That the foundations were laid, yet there was no joy.
ya kwamba misingi iliyokuwa imewekwa, lakini hakukuwa na furaha,
That the walls were broken.
ya kwamba kuta ziliangushwa.
And you remember that through Nehemiah the prophet,
Nakumbuka kupitia Nehemia yule nabii,
he went and found that the walls were all broken.
ya kwamba akaenda na kupata ya kwamba kuta zilikuwa zimebomoka, kulikuwa na kuanguka kwa kiuchumi
There was economic pressure and there was prophetic resistance.
na kulikuwa na ule upinzani wa kinabii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They were restored to their land geographically,
Ya kwamba walirejeshwa katika nchi yao kijiografia,
but not yet spiritually and economically.
lakini si kiroho na kiuchumi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it is in this congregation that are discouraged, people that are half restored,
Na ni katika makutano haya ambako wamevunjika moyo, watu ambao wameweza kurejeshwa nusu, ya kwamba Mungu anatangaza maradufu, ya kwamba Mungu anatangaza maradufu.
that God announces the double. That God announces the double. And maybe you could be here today and you look back in 2025 and you say, thank you, Lord, you have brought me this far.
Na pengine unaweza kuwa hapa na unatazama nyuma mwaka 2025 unasema asante Bwana, umenileta umbali.
Thank you, Lord, I have the gift of life.
Asante Bwana, ninayo uhai.
Thank you, Lord, because you have blessed me with life to see this day.
Asante Bwana kwa sababu umenibariki kwa uhai kuona siku hii, lakini unahisi ndani yako na mambo ambayo ungali unatarajia kutoka kwa Usivunjike moyo, usivunjike moyo.
But you still feel there are things that you're still expecting from the Lord. Do not be discouraged. Do not be discouraged. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible is talking about the prisoner of hope.
Ya kwamba Biblia inaongeza kuhusu mateka wa tumaini.
Do not lose your hope. Do not lose your hope.
Usipoteze tumaini lako, usipoteze tumaini lako.
Praise the Lord. So when the prophet is saying that return,
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nabii anaposema ya kwamba rudi, hii ina maana
that means it is not a retreat.
si kule kuondoka. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is a comeback.
Ni kurejea, ni kurejea.
It is a comeback. So God says, come back.
Kwa hivyo Mungu anasema rejeeni ama rudini.
Praise the Lord. And he says, return to the stronghold.
Bwana asifiwe. Na anasema rudini katika ngome yenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Stronghold is also called the fortress.
Ya kwamba maana nyingine ni ngome.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And fortress or stronghold is not a hiding place.
Ya kwamba ngome si mahala pa kujificha, sio maeneo ya kujificha, ni mahala pa nguvu, ni mahala pako pa nguvu.
It's not a hiding place. It is your place of strength. It is your place of strength. You have heard this word being used by politicians,
Umesikia hili neno likitumika na wanasiasa
that when the votes are being counted,
wakati zile kura zinahesabiwa,
they are saying, wait for our stronghold.
tusubirini ngome zetu,
Because once our stronghold votes come in,
maana wakati kura za ngome zetu zitaingia
we shall tilt the vote.
tutaweza kubadilisha matokeo.
It is a place of strength.
Ni mahala pa nguvu, ni mahala pa nguvu, ni mahala pa usalama, ni mahala pa mamlaka.
It's a place of strength. It's a place of security. It is a place of authority. So God is inviting us to return to the stronghold, to return to the place of strength, to return to the place of security, and to return to the place of authority.
Kwa hivyo Bwana anatualika tukarudi kwenye ngome, tukarudi mahala pa nguvu, tukarudi mahala pa ulinzi, na hata kurejelea mahala pa mamlaka.
So for us as Christians, our fortress is the Lord himself.
Kwa hivyo sisi kama Wakristo, ngome yetu ni Bwana mwenyewe.
Psalms number 18, verse number 2.
Zaburi 18 mstari wa pili.
Psalms number 18, verse number 2. The Bible says that the Lord is my rock and my fortress.
Tunaingia katika kitabu cha Zaburi 18 mstari wa pili. Biblia inasema, Bwana ni jabali langu na boma langu, boma langu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The first part of that verse,
Na kipengele cha kwanza cha huo mstari
that the Lord is my rock and my fortress and my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust, my shield and the horn of my salvation, my stronghold.
ya kwamba Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, nguvu zangu, ambaye ndani yake nitaamini, ngome ya ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, ngome yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For all of us as Christians today, we are not called to go back to our villages and consult our grandmothers.
Kwa sisi sote kama Wakristo leo hatujaitwa turudi katika vijijini vyetu na kisha kuomba ushauri kwa nyanya zetu.
We are not being called to go back to our rotten cultures.
Hatujaomba turudi kwa tabia zetu zilizooza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
To our traditional cultures that were handed down by our forefathers.
Katika tamaduni zetu ambazo tulipokezwa toka kwa baba zetu.
That Peter tells us that they are in futility
Na Petro anatuambia kwamba yote ni bure na ni kwa utupu.
and they are empty. But God is telling us to return to us, to return to Him, because He is our rock, He is our fortress, He is our deliverer.
Lakini Bwana anatuambia turudi kwake, turudi kwake, maana yeye ni jabali letu, yeye ni boma langu na yeye ni mwokozi wetu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. That is where we are supposed to return.
Na hapo ndipo tunafaa kurudi, hapo ndipo tunafaa kurudi.
That is where we are supposed to return. Praise the Lord. We shall not consult.
Bwana asifiwe. Hatutaomba ushauri, hatutaomba ushauri wale warangu, hatutasoma nyota wala magazeti.
We shall not consult the witches. We shall not read stars or newspapers. We are returning to the Lord because that is our place of strength.
Tunamrudia Bwana, maana hapo ndipo mahala pa nguvu zetu.
The Lord God Himself is our rock and our fortress.
Mungu mwenyewe ni jabali letu na ngome yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our fortress also is His covenant.
Hata ngome letu pia ni agano lake.
God has promises to us, and He has sworn by Himself.
Mungu ametuahidi na ameapa kwa jina lake mwenyewe,
And He tells us that everything He has said concerning us,
na anatuambia chochote amesema kuhusiana nasi, huenda mbingu na dunia zikapita,
though heaven and earth can pass away, that which He has said must come to pass.
lakini alichokisema lazima kitimie.
He is our rock.
Yeye ni jabali letu.
The promises that He has given us, He is a covenant-keeping God.
Ahadi alizotupa ni Mungu anayeweka agano, ni Mungu awekaye agano.
He is a covenant-keeping God. Sometimes we try to measure Him by the days of calendars, but we need to measure Him by the covenants He keeps.
Mara tunajaribu kumpima kupitia siku za kalenda, lakini tunafaa kumpima katika agano anayoliweka, ya kwamba yeye anaishi nje ya nyakati.
He lives outside time. It is only us that uses calendars, but God lives outside time.
Ni sisi pekee tunaotumia kalenda, lakini Mungu anaishi nje ya nyakati.
He is from the beginning.
Amekuweka tangu mwanzo, anaelewa mwisho katika mwanzo wake.
He knows the end from the beginning. Praise the Lord. And what He says concerning us must come to pass.
Bwana asifiwe. Na anachokisema kuhusiana nasi lazima kitimie.
Let's stand on the word.
Wacha tusimame kwenye neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our fortress also is in His presence.
Ya kwamba ngome yetu pia ni katika uwepo wake, ni katika uwepo wake.
Is in His presence. That is where we get identity.
Hapo ndipo tunapata kitambulisho, hapo ndipo tunapata mwelekeo, hapo ndipo tunapata urejesho,
That is where we get direction. That is where we get restoration. Praise the Lord. Our fortress is the Word of God.
ya kwamba ngome yetu ni neno la Mungu, neno la Mungu.
The Word of God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We cannot receive double
Hatutaweza kupokea maradufu
while living far away from our fortress.
ya kwa wakati tunaishi mbali na ngome yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to know where our fortress is
Inatupasa tujue mahali ngome yetu ipo na ni nani aliye ngome yetu, ili tukaweze kuleta
and who is our fortress. And then we can return to it. And what does return imply?
na kisha tujue maana ya kurudi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Returning means that we recommit ourselves.
Kurudi inamaanisha ya kwamba tuwajibike mara tena,
We restore our priorities.
turejeshe matamanio yetu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We recommit
Tujitolee upya katika maombi, tujitolee upya katika kusoma neno.
to prayers. We recommit to reading the Word. That's when we can understand the plans of God.
Hapo ndipo utakapoweza kufahamu mpango wa Mungu.
We recommit to fellowship.
Tujitolee upya katika ushirika. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Because that fellowship works in commanded blessings.
Maana huo ushirika unatembea katika baraka zilizoamriwa.
Because where there is unity, the Lord commands a blessing.
Maana palipo na umoja, Bwana anaamuru baraka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So returning means
Kwa hivyo kurejea na kurudi inamaanisha kule kuwajibika upya.
recommitment. Returning also means reconnection.
Kurudi inamaanisha pia kule kujiunganisha upya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When God tells us to return, it is because He knows that we have started to stray away.
Mungu anapotuambia turudi ni kwa sababu ya kwamba tumeanza kuondoka.
God does not speak in futility.
Mungu haongei tu kwa ajili ya bure.
He knows our hearts. He knows our minds.
Anajua mioyo yetu, anajua mawazo yetu, anajua ni wapi tunaenda,
He knows where we are going. He knows that we have started straying away.
anajua kwamba tumeanza kupotea,
And that's why He's telling us to return to the fortress.
na ndio maana anatuambia turudi kwenye ngome.
Praise the Lord. We may look holy than thou.
Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa watakatifu kuliko wale yule mtakatifu.
We may look holy than thou.
Tukue tutaonekana ama tujifanye watakatifu kuliko yule mtakatifu sana, lakini Mungu anatuambia turudi, rudi, rudi nyuma, rejea, rudi.
But God is telling us, return. Come back. Come back. Come back. Return. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are ways that seem right to a man,
Kuna njia zinazoonekana kuwa bora kwa mwanadamu, lakini mwisho wake zinamwingisha katika maangamizi, linamwelekeza kwenye maangamizi.
But the end of it all, it leads them to destruction. It leads them to destruction. But God is telling us to return.
Lakini Mungu anatuambia rudini.
Is God telling us to return?
Mungu anatuambia rudini.
So return implies a reconnection with God.
Kwa hivyo kurudi inamaanisha kule kujiunganisha upya na Mungu, kujiunganisha upya na Mungu.
A reconnection with God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Double harvest is accessed
Kuvuna maradufu ni kule kuweza kupenya,
by intentional return.
kuna penyeka na kule kurejea kuliko na kusudi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There must be intentionality in returning.
Lazima kuwe na kule kusudi na kudhaminia katika kurudi.
In returning. We cannot disconnect ourselves from the source.
Hatuwezi kutenganisha na chanzo.
We know who is causing the double harvest, but we must reconnect.
Tunajua namna inasababisha kuvuna maradufu.
But we must reconnect with him.
Lazima tujiunganishe naye, lazima tujiunganishe upya na yeye.
We must reconnect with him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Returning also means repentance.
Kurudi pia inamaanisha kutubu, kutubu.
Repentance. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have to keep repenting, confessing our sins, requesting Jesus Christ to forgive us, realigning ourselves with his word.
Lazima tuweke toba, kukiri dhambi zetu, tukimwomba Yesu Kristo atusamehe, kiweka sawa na neno lake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this being the last service on the last Sunday in 2025,
Kwa hivyo hii ikiwa ni ibada ya mwisho ya Jumapili ya mwaka huu 2025, Mungu anatuita ili turudi
God is calling us to return, to realign ourselves, to realign ourselves before he accelerates us.
tukajiweke sawa, tukajiweke nafasi sawa kabla atufanye hima ama kasi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Anybody with a vehicle knows you must take it for alignment
Kila mmoja aliye na gari anaelewa, lazima uipeleke ili isawazishwe kama ina shida,
if it has issues, so that as you take your journey, you will not stall on the way.
ili unaposafiri hautaweza kukwama barabarani.
Praise the Lord. The Lord is taking us somewhere.
Bwana asifiwe. Mungu anatufikisha mahala pa kuvuna maradufu, nchi ama shamba ya kuvuna maradufu.
A land of double harvest. A land of double harvest. But the double harvest will not be for everybody.
Lakini kuvuna maradufu si ya kila mtu,
Because those that shall refuse to return,
kwa sababu watakaokataa kurudi hii halitakuwa lao.
then this is not for them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But it says, return to the stronghold.
Lakini anasema mkarejee kwenye ngome, rudini kwenye ngome katika jina la Yesu Kristo.
Return to the stronghold in the name of Jesus Christ. Then he says, prisoners of hope,
Kisha anasema wafungwa wa tumaini, ya kwamba mkarudi kwenye ngome, nyinyi wafungwa wa tumaini.
return to the stronghold. You prisoners of hope. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, these people were prisoners.
Hao watu walikuwa ni wafungwa,
They were not prisoners in chains, but they were prisoners of expectation.
hawakuwa wafungwa kwenye minyororo, lakini walikuwa wafungwa wa matarajio. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Hope here is anchored in expectation.
Tumaini hapa imedhibitika katika kutarajia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They were prisoners of hope.
Ya kwamba walikuwa ni wafungwa wa matumaini. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. A prisoner of hope believes even when circumstances argue otherwise.
Wafungwa wa tumaini wanaamini ya kwamba hata hali inaposema kinyume chake. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Prisoners of hope.
Wafungwa wa tumaini, wafungwa wa tumaini.
Prisoners of hope. You know that a prisoner has no freedom.
Unajua mfungwa hana uhuru,
He has restrictions.
ama na mambo ya kufungiwa, anakuwa chini ya ulinzi ama uelekezi.
He is under guidance. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And for us as Christians, we are prisoners of hope.
Na kwetu kama Wakristo, sisi ni wafungwa wa tumaini, sisi ni wafungwa wa matumaini,
We are prisoners of expectation. We are prisoners of that which God has said.
sisi ni wafungwa wa kile ambacho Bwana amesema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ, He is Christ in us, the hope of glory.
Yesu Kristo ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are prisoners of hope.
Sisi ni wafungwa wa tumaini, sisi ni wafungwa wa tumaini.
We are prisoners of hope. And the good thing is that this hope, in Romans 5:5, it tells us that it shall never disappoint.
Na jambo bora ni kwamba hili tumaini katika Warumi 5:5 inatuambia kwamba hatutaweza kuaibika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then when you go to Hebrews chapter number 11,
Ukiingia katika Waebrania 11 kisha inaongea kuhusu imani, ya kwamba hakuna imani.
it tells us about faith. Now faith, praise the Lord, is the substance of things hoped for,
Bwana asifiwe. Ni mambo yanayotarajiwa, ishara ya mambo ambayo hayajaonekana.
the evidence of things not seen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are prisoners of hope because we are believers.
Ya kwamba sisi ni wafungwa wa tumaini, maana sisi ni waumini, sisi ni waumini.
We are believers. Without faith, we cannot please God.
Bila imani hatuwezi tukamfurahisha Mungu, hatuwezi tukampendeza Mungu.
We cannot please God. And here we are told that faith is the substance of things hoped for.
Na hapa tunaambiwa kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They were called prisoners because they Not quit.
Waliitwa wafungwa kwa sababu hawangeweza kuondokea, hawangeweza kujitoa, hawangepoteza imani.
They could not surrender. They could not lose faith. All because hope arrested them.
Hii ni kwa sababu tumaini iliwafunga.
Hope arrested them.
Hii ni kwa sababu tumaini iliwafunga.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What the Lord has said concerning our lives.
Nini Bwana amesema kuhusiana na maisha yetu?
Let's have faith.
Wacha tuwe na imani,
Because faith is the substance of things hoped for.
maana imani ni mambo ambayo yanatarajiwa.
That which the Lord has spoken to you, don't give up on God.
Kile ambacho Bwana amekunenea, usichoke kwa ajili ya kungoja Bwana,
He will not give up on you. He will not give up on you.
ya kwamba hatachoka.
Don't lose hope. We are not of those that lose hope.
Usipoteze tumaini. Sisi si ya wakati ya wale ambao wanapoteza tumaini, maana hii tumaini haivunji moyo.
Because this hope does not disappoint. Our hope in Christ shall never disappoint.
Tumaini letu katika Bwana haitatuvunja moyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God knows us.
Mungu anatujua sisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A prisoner of hope may cry, but cannot quit.
Mfungwa wa tumaini huenda aliye, lakini hataondokea, hataondoka.
But cannot quit. I pray that in this congregation, God finds prisoners of hope.
Naomba katika makutano haya Mungu atapata wafungwa wa tumaini, watu ambao wanashikilia neno,
People that cling on the word. People that cling on this hope that does not disappoint.
watu ambao wanashikilia tumaini hili ambalo halivunji moyo, watu ambao wanapendeza Mungu kwa imani yao, ya kwamba kile ambacho amekisema ni yeye aliyekisema na atakuja kukitimiza, ya kwamba hilo neno ambalo
People that please God with their faith. That that which he has said, it is him that has said, and he will come to perfect it. That that word he has given us, it is from his mouth to our ears,
ni kutoka kwa kinywa chake hadi kwa masikio yetu, na sisi tunalifuata neno lake
and he will follow after his word to perfect that which he says concerning it.
kutimiza kile ambacho anasema kuhusiana nasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are prisoners of hope.
Sisi ni wafungwa wa tumaini, lazima turudi kwenye ngome, lazima wafungwa wa tumaini.
We have returned to the stronghold. Prisoners of hope.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And then he says that even today I declare,
Anasema, kisha anasema kwamba hata leo natangaza, hata leo natangaza
even today I declare that I will restore double to you.
ya kwamba nitawarejeshea maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even now.
Hata ama hivi leo, hivi leo.
Even now. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even now.
Hivi leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a sermon that the Lord gave us that even now I know that whatever you ask of the Father, He will do it for you.
Kuna ujumbe ambao Mungu alitupa ya kwamba hivi leo najua ya kwamba chochote utakachoomba Baba atakutendea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Lord is speaking to us again today that even today I declare.
Na Bwana anatunenea hata siku ya leo ya kwamba hata leo nasema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is power in declarations.
Kuna nguvu katika kutangaza.
Even when God declares, when God makes a decree, it has to be followed.
Hata wakati Mungu anapotangaza, wakati Mungu anatoa tangazo, lazima ifuatwe.
When kings make decrees, they become law.
Wakati wafalme wanafanya matangazo, zinakuwa sheria.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't be misled by our politicians that sometimes they make decrees
Usikoseshwe na wanasiasa ya kwamba wakati mwingine wanafanya matangazo ya kwamba kutakuwa na barabara hapa, kisha hauoni barabara.
that there shall be a road here, and then you don't see a road. That there shall be a stadium here, and then you don't see a stadium.
Kutakuwa na uwanja hapa, kisha hauoni uwanja,
And then you think that God behaves like them.
na kisha unafikiria Mungu anakuwa na tabia yao.
Our God is powerful.
Mungu wetu ni mwenye uwezo, anafanya matangazo
He makes decrees and he follows to have them perfected.
na anafuatilia kuona kwamba yametimizwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So even today, praise the Lord.
Kwa hivyo hata hivi leo, Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, even today.
Mwambie jirani yako hivi leo, mwambie jirani yako hivi leo, Mungu anasema, Mungu Bwana anasema.
Tell your neighbor, even today. The Lord is declaring. The Lord is declaring. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even today, the Lord is declaring.
Hivi leo Bwana anasema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even today.
Hata leo.
What does that mean?
Hii inamaanisha nini?
Even today, even before we get to 2026, He is already declaring for 2026.
Hivi leo, hata kabla ya kuingia mwaka 2026, tayari anatangazia mwaka 2026.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even today, even when your tears are still fresh,
Hata hivi leo, hata wakati machozi yako ni angali mapya, angali anatangaza.
He is still declaring. Even today, while still you still have questions,
Hata leo, hata wakati ungali na maswali, anasema.
He is declaring. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He has an interrupting grace.
Ya kwamba ana neema ambayo inaingilia,
He has an interrupting grace that says, even today, I am declaring.
anayo neema ingilia. Anasema hivi leo nasema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God does not wait for perfection.
Mungu hangoji utimilifu,
He restores in the middle of incompleteness.
anarejesha katikati ya kutokamilika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That even today, that even today, I don't know what you have been waiting for the Lord to do in your life.
Ya kwamba hivi leo, ya kwamba hivi leo, na sijui ni nini umengoja Bwana afanye maishani mwako.
That prayer that you have raised before the Lord
Hilo ombi ambalo umeweka mbele za Bwana tangu mwaka ulipoanza, tuna habari njema kwako kutoka Kwa Bwana ya kwamba hivi leo, Mungu anasema kwamba kutakuwa na marejesho, kutakuwa na mavuno maradufu, kutakuwa na mavuno maradufu, yote kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
since the year began, we have good news for you from the Lord that even today, God is declaring that there shall be a restoration. There shall be a double harvest. There shall be a double harvest to the glory of God. In the name of Jesus Christ. Even today.
Hivi leo
In the book of John chapter number 11, we know the story of Martha and Mary
katika Yohana 11 tunajua kisa cha Maria na Martha na ndugu yao Lazaro.
and their brother Lazarus. And this man was sick.
Na huyu mtu alikuwa mgonjwa,
And they had sent for Jesus to come and heal him.
walikuwa wameomba Yesu aje amponye, na Yesu akasema nitakuja,
And Jesus said, I will come. And he continued with his business.
na akaendelea na shughuli zake,
And then he came back to their family.
na kisha akarudi kwa familia,
And he was a great family friend to this family.
na alikuwa ni rafiki mkuu wa hii familia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He had healed their father.
Alikuwa amemponya baba yake, alikuwa na ukoma, alikuwa Simoni mkoma.
He was leprous. He was called Simon the leper. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He had taken supper there.
Alikuwa amekula chakula cha jioni pale, si mara moja, mara kadhaa.
Not once, but severally. So they had expectations that once they sent for Jesus, he would drop everything and come.
Kwa hivyo walikuwa na matumaini, mara tu akimtumainia Yesu atakomesha kila shughuli aje.
But he appeared there 4 days later.
Lakini alifika pale baada ya siku 4.
He appeared there 4 days later.
Alifika pale ama alionekana baada ya siku 4, na tayari Lazaro alikuwa amekufa, alikuwa amewekwa kwenye kaburi.
And Lazarus was dead. And he was put in the tomb. Jesus had known this before.
Na Mungu alijua haya mwanzo,
And he had said that Lazarus is sleeping.
na alisema kwamba Lazaro analala.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But in John chapter number 11, verse number 22,
Lakini katika Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 22,
praise the Lord. This was Martha who was saying
huyu akawa ni Martha anayesema ya kwamba najua ya kwamba hata sasa najua.
that, but I know that even now, praise the Lord, that even now,
Bwana asifiwe. Ya kwamba lakini hata sasa
God will give you whatever you ask.
Mungu atakupa chochote uombacho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That even now, even now, even today, even before this year ends, God will make way for you.
Ya kwamba hata sasa, ya kwamba hata sasa, hata leo, hata kabla mwaka huu uishi, Mungu atakufanyia njia.
Some of us will start experiencing double harvest even this year before we get to 2026.
Baadhi ya wengine wetu wataanza kushuhudia mavuno maradufu hata mwaka, hata kabla ya kuingia mwaka 2026.
Some will start experiencing double harvest, open heavens, open doors, even before this year ends, to the glory and honor of his name.
Wataanza kupatana mavuno maradufu, mbingu zilizo wazi, milango iliyo wazi, hata kabla mwaka huu uishi, kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before the year ends, before the results are out,
Kabla mwaka uishi, kabla matokeo,
God will make ways for people.
Mungu atafanyia watu njia.
Even now, God is still in the business of perfecting what he says concerning you.
Hata sasa Mungu yuko kali katika shughuli ya kukamilisha anayosema kuhusiana nasi.
Even now, when the rent is about to be paid,
Hata sasa ambako tunaenda kulipa kodi, Bwana asifiwe.
praise the Lord. Even now, when questions still remain,
Hata sasa ambako maswali yangali yamo,
he will do it.
yeye atafanya, yeye atafanya.
He will do it.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He says, return to the stronghold, you prisoners of hope.
Anasema rudini kwenye ngome, nyinyi wafungwa wa tumaini.
Even today I declare,
Hata leo nasema ama natangaza, hata leo natangaza
even today I declare that I will restore double to you.
ya kwamba nitawarejeshea maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Restore double to you.
Atarejesha maradufu yu kwako.
Praise the Lord. I came to encourage somebody today in the name of Jesus Christ that God is not yet done with you.
Bwana asifiwe. Nimefika kumhimiza mtu leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu hajamaliza na wewe.
Don't see the year ending and be confused that God has finished with you.
Usione mwaka ukiisha na ukachanganyikiwe kudhania kwamba Mungu amemaliza na wewe.
He is still in the business of perfecting that we just said
Yumo katika shughuli za kukamilisha nayo kisema kuhusiana na wewe.
concerning you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I charge each and every one of us to return to the fortress, to come back to under the feet of Jesus, to come back to our stronghold, to come back to the rock of ages, to come back to our source of life, to come back to God, our Heavenly Father,
Naomba kila mmoja wetu arudi kwenye ngome, arudi kwenye miguu ya Bwana, arudi katika ngome yetu, kurudi katika jambali la milele, kurudi katika chanzo cha tumaini, kurudi kwa Mungu Baba wetu wa mbinguni, kurudi kwa yule anayetuita.
to come back to He who is calling us. And I charge each one of us that we shall not lose hope.
Nahimiza kila mmoja wetu ya kwamba hatutapoteza mtumaini,
We shall not lose hope.
hatutapoteza tumaini.
Our hope is alive.
Tumaini letu li hai, tumaini letu li hai,
Our hope is alive. The things God has spoken concerning our lives
na mambo ambayo Mungu amenena kuhusu na maisha yetu yatakuja kutimia, yatakuja kutimia.
must come to pass. Must come to pass. God is still working in us and through us in the name of Jesus Christ.
Mungu angali anafanya ndani yetu na kupitia sisi, katika jina la Yesu
And he says that I will
Na nasema kwamba nitawarudishia maradufu nyinyi.
Double to you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have had sermons about restoration.
Tumekuwa na jumbe kuhusiana na urejesho ama kurejesha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Restoration with compensation.
Kurejesha na hata kuweza kulipwa.
Remember that.
Bwana asifiwe.
Restoration with compensation.
Unarejeshewa na kwa kulipwa.
And when there is the word restoration,
Na wakati kuna hili neno kurejesha,
that means possibly there were some losses.
huenda ina maana pengine kulikuwa na hasara,
The opportunities we have missed.
nafasi ambazo tumepoteza
And we feel like we ought not to have missed them.
na tunahisi kana kwamba haikutupasa kuzipoteza.
There are blessings that bypassed us.
Kuna zile baraka zilitupita. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And now we sing, do not pass me by.
Na sasa tunaimba usinipite,
Because we have seen others being blessed.
maana tumeona wengine wakibarikiwa na kisha nashangaa Mungu atakuja lini mahali pangu?
And then you wonder, when will God come to my place? When will God bless my children with a job?
Ni wakati gani Mungu atabariki watoto wangu kwa kazi?
When will God bless my husband
Ni wakati gani Mungu atabariki mume wangu?
with a transfer to come close to me?
Na barua muhamisho nikaribie.
When will God touch the lives of my children and cause salvation in their souls?
Mungu atafanya nini? Ataguza maisha ya watoto wangu na awezeshe wokovu katika nafsi zao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is restoration.
Kuna kule kurejesha
Those opportunities we have missed, there shall be restoration.
nafasi ambazo tumepoteza, kutakuwa na urejesho.
Those losses that we have incurred, there shall be a restoration.
Hasara ambazo tumepata, kutakuwa na kurudishiwa.
God is not unjust.
Mungu si ya kwamba si mwenye haki.
When he says that there shall be a restoration, he knows what you have lost and you have never told anybody.
Anaposema kutakuwa na kurudishiwa, anajua ni nini umekipoteza na hata hujaimwambia yeyote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But it is God that knows.
Lakini ni Mungu anayejua.
So it is he that says that there shall be a restoration.
Lakini yeye anasema ya kwamba kutakuwa na urejesho.
May that be your portion in Jesus' name.
Na ipate nafasi yako kuwe na urejesho.
May there be a restoration. That which you have lost, may there be a restoration in the name of Jesus Christ.
Kile ambacho umepoteza, wacha pawe na urejesho kwa jina la Yesu Kristo.
If it is finances, may there be double restorations.
Kama ni fedha, kuwe na urejesho maradufu, ya kwamba mwaka ujao utapata pesa ambazo hujapata wakati mwingine, katika jina la Yesu.
That in the coming year, you shall handle monies you have never handled before. In the name of Jesus Christ. That even if it is job opportunities, you will be choosing for places to work because you will get double offer letters in the name of Jesus Christ.
Ya kwamba kama ni nafasi ya kazi, utachagua mahala pa kufanya kazi, bado utapata barua za mwaliko maradufu katika jina la Yesu.
That your children will be selecting places to report work to because there is a restoration.
Ya kwamba watoto wako watachagua mahala pa kwenda kufanya kazi, maana kuna urejesho.
They have missed chances for many years, but this year the Lord has spoken and the Lord has made a decree.
Umepoteza nafasi ya kazi, lakini mwaka huu Bwana amenena na Bwana amefanya tangazo ya kwamba ni mwaka wa kurudishiwa.
It is a year of restoration. A double for your troubles in Jesus' name.
Urudishiwe maradufu kwa shida zako.
There shall be a restoration.
Kutakuwa na urejesho, kutakuwa na kurudishiwa kwa jina la Yesu.
There shall be a restoration in the name of Jesus Christ. There shall be a restoration.
Kutakuwa na kurudishiwa, haijalishi huenda wamekucheka walipoona umepoteza,
It doesn't matter. They may have laughed at you when they saw that you lost. And then they say that now that you have lost this chance,
na wakasema kwa sababu umepoteza nafasi hii.
chance happens only once.
Aha, nafasi hutokea mara moja tu, lakini hawamjui Mungu wetu.
But they don't know our God. It is God who creates opportunities.
Ni Mungu anayefanya nafasi
He, all times and seasons belongs to him.
ya kwamba siku ama nyakati na majira yote ni yake.
They will be there in 2026 to see the restoration, to see the restoration that the Lord will have done in your life.
Watakuwekwa pale mwaka 2026 kuona ukirudisha, kuona urejesho ambao Bwana atafanya maishani mwako.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu, naomba tupokee hili neno kwa ufahamu
May we receive this word with understanding that is not just another word for another year.
ya kwamba si neno tu la mwaka mwingine, maana tukikosa ufahamu,
Because once we lack understanding, Jesus has given us the leakage
Mungu ametupa siri
that the devil will just steal it.
ya kwamba shetani ataiba,
But once we receive the word with understanding, we shall have a harvest.
lakini tukipokea neno kwa ufahamu tutapata mavuno, tutakuwa na mavuno, tutazaa na tutavuna hata mara 30, mara 60, na baadhi ya wengine mara 100.
We shall have a harvest. We shall be fruitful and we shall reap some 30-fold, some 60-fold, some 100-fold, to the glory of his name.
Yote kwa utukufu wa jina lake, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. This is our year of double harvest.
Huu ni mwaka wetu wa kupata mara,
There we shall experience restoration.
kisha tutaweza kushuhudia mara na hata mavuno maradufu.
We shall experience double harvest. The things that we have sown in the kingdom,
Ni ya kwamba jambo ambalo tumepanda katika ufalme,
we are getting into a reaping season,
tunaingia katika msimu wa kuvuna, msimu wa kuvuna, msimu ama majira ya kuvuna.
into a harvesting season. Harvesting season. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you have been doing construction works in this place,
Wakati tulikuwa tunafanya mambo ya ujenzi mahali hapa,
last year, 2024, we were doing the tiles,
mwaka 2024 tulikuwa tunaweka vigae
and it was costing us significant amounts.
na Zilitugharimu kiasi kizuri cha fedha, na watu walitoa kidhabihu.
And people gave sacrificially. And I kept saying, this is a sowing season,
Na nikaishi nikisema ya kwamba haya ni majira ya kupanda,
but there shall be a harvesting season.
lakini kutakuwa na msimu wa kuvuna.
Now the Lord have declared it.
Sasa Bwana ametangaza, sasa Bwana amesema
Now the Lord has declared it, that we are getting into a season of harvest.
kwamba tunaingia katika majira ya kuvuna, na natangazia maisha yako hakutakuwa na ambao wataingia kula mavuno yako katika jina la Yesu.
And I declare in your life, there is no spirit of Midianites that shall come to eat your harvest. In the name of Jesus Christ. You had sown in tears, you shall reap rejoicing.
Umepanda katika machozi, utavuna ukifurahia.
Your harvest is covered by the blood of Jesus.
Mavuno yako yamefunikwa na
Double harvest for your troubles in the name of Jesus Christ.
ya kwamba kuvuna kurejesha maradufu kwa shida zako katika jina la Yesu.
We had challenges.
Tulikuwa na changamoto, hata hatukuwa na screen.
We even didn't have screens. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Now we can be able to read from the screen.
Sasa tunaweza soma kutoka kwenye screen.
People gave sacrificially.
Watu walitoa kidhabihu.
That was their sowing season.
Haya yalikuwa ni majira yao ya tunapotazama hizi,
As we watch on the screens, the Lord shall watch over their lives.
kwamba Bwana atatazama maisha yao,
They shall enter into their harvesting season.
wataingia katika msimu wa jina
In the name of Jesus Christ, the Lord shall watch over their lives.
kwamba Bwana atashughulikia maisha yao, Bwana atawabariki kupindukia, wataingia msimu wa
The Lord shall bless them exceedingly. They shall enter into a harvesting season to the glory and honor of God.
yote kwa utukufu wa Mungu.
We had times here.
Tulikuwa na wakati hapa
We were to receive our bishop in the month of May,
tumpokee askofu mwezi wa Mei,
and we had not completed our office block.
hatukuwa tumemaliza ofisi zetu na watu walitoa kidhabihu.
And people gave sacrificially. We had not painted.
Hatukuwa tumepaka rangi, hatukuwa tumeweka gypsum, hatukuwa tumeweka milango, hata vitu vya kufunga.
We had not put gypsum. We had not put doors and locks.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And you know, when you're doing construction and then you start speaking English during construction,
Na unajua wakati unafanya ujenzi unaanza kuongea Kiingereza wakati wa ujenzi, inakuwa ni ya thamani kuu.
it is very expensive. Gypsum, undercoat, skimming.
Gypsum,
There's no Swahili there. Unlike the day of Koroga, Mahiga.
hakukuwa na maneno ya Kiswahili pale wakati wa gypsum na hayo mengine, kama wakati wa kukoroga.
Anybody that has built a house knows.
Kila mtu ambaye amejenga nyumba anaelewa.
When it starts speaking English, you start spending in tens of thousands.
Ukianza kuongea Kizungu unaanza kutumia maelfu 10 ya pesa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And God provided.
Mungu akatutwalia.
God provided.
Mungu alitutwalia.
He provided for you. He provided for you.
Alikutwalia wewe.
And you brought into his house.
Alikutwalia wewe na ukaleta katika nyumba yake.
And we completed that.
Na tukamaliza hilo.
And we received our prophet in the name of a prophet.
Na tukapokea nabii wetu katika jina la nabii, na natangaza
And I declare that we shall receive the prophet's reward in double measures in the name of Jesus Christ.
ya kwamba utapokea thawabu ya katika maradufu kwa jina la Yesu.
We are glad that the word of the Lord has come even before we jumped the year, because now we know where we are heading to.
Tunafurahia maana neno la Mungu limekuja hata kabla hatujavuka mwaka. Maana sasa mahali
We are heading into a season of double harvest.
tunaelekea katika majira ya kuvuna maradufu, majira ama msimu wa kuvuna maradufu.
A season of double harvest. And I declare from today that each and every one of us here shall manifest testimonies and miracles of double harvests even before we get to June.
Na nakutangazia kuanzia leo ya kwamba kila mmoja wetu hapa ataweza kutoa ushuhuda na muujiza ya kuvuna maradufu hata kabla mwezi Juni.
May that happen to you in January.
Naomba hilo lifanyike kwako mwezi Januari.
May that happen to you in January.
Naomba hilo lifanyike kwako Januari.
May the Lord satisfy you early in the name of Jesus Christ.
Wakati Mungu atatutimizia mapema kwa jina la Yesu Kristo.
May that happen to you in January.
Naomba lifanyike kwako Januari.
Harvest in January.
Uvune Januari, vuna Machi, vuna Aprili,
Harvest in February. Harvest in March. Harvest in April. Harvest in every month of 2026.
vuna kila mwezi wa mwaka 2026.
Because the Lord has declared it.
Maana Mungu ametangaza ya kwamba hata hivi leo kabla ya kuingia mwaka 2026 Bwana ametangaza.
That even today, before we get in 2026, the Lord has declared. The Lord has declared.
Bwana ametangaza.
We have had many activities
Tumekuwa na shughuli nyingi
and people have given sacrificially.
na watu wametoa kidhabihu.
People have given sacrificially.
Watu wametoa kidhabihu.
Their time, their time, their resources, their wisdom.
Kuna wakati wao, rasilimali zao, hekima yao,
Double harvest is coming.
kuvuna maradufu kwa ni Mungu anayetangaza kuvuna maradufu, mavuno maradufu.
It is the Lord that is declaring double harvest, double harvest. I can't wait for 2026.
Siwezi subiri mwaka 2026.
And I am praying today, oh God, satisfy me early.
Naomba leo, Mungu, ya kwamba nishibishe mapema, nishibishe mapema, maana ni tangazo lako hata kabla mwaka 2026.
Satisfy me early. Because it is your declaration, even before 2026, give me a Testimony.
Nipe ushuhuda, nipe ushuhuda.
Give me a testimony. Even for Mary, you gave her a testimony to see Elizabeth.
Hata kwa Maria ulimpa ushuhuda alipombusu Elizabeth, na kaona.
And she saw. This is how God does it.
Hivi ndivyo Mungu afanyavyo,
This is how God does it.
hivi ndivyo Mungu anavyofanya,
That our cousin whose name was changed from Elizabeth to Barren,
ya kwamba binamu yangu jina lake lililobadilishwa kutoka Elizabeth na kuwa tasa,
now she is heavy with a baby.
sasa ni mjamzito.
I pray that I be an Elizabeth for some people here
Naomba ya kwamba nitakuwa Elizabeth wa watu hapa kabla Januari,
before January, that I shall testify of the goodness of the Lord.
ya kwamba tutaweza kushuhudia kuhusu wema wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kutakuwa na urejesho, kutakuwa na urejesho, kutakuwa na mavuno maradufu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, that there shall be restoration. There shall be restoration. There shall be double harvest in the name of Jesus Christ. Our labor in the Lord is never in vain.
Kazi yetu katika Bwana si bure, si bure.
Is never in vain. And when God speaks, he follows after his word.
Na wakati Mungu anaposema analifuata neno lake.
Decrees he makes, they change situations.
Matangazo ayafanyayo yanabadilisha hali.
In the name of Jesus Christ.
Bwana sifa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Let's all stand up.
Naomba sote tusimame, naomba sote tusimame tuweze kuomba pamoja katika jina kuu la Yesu.
Let's all stand up. Then we pray together. In Jesus' mighty name. But be all be upstanding and lift up one of your fingers
Naomba sote tusimame, kisha uinue kidole kimoja chako,
and say 2026, 2026.
sema haya.
Hear the word of the Lord. You are my year of double harvest. 2026, 2026. Hear the word of the Lord. You shall favor me. It shall be well with me. I shall walk in good health. I shall walk in prosperity. I shall enjoy double harvest in every month. In Jesus' name. In Jesus' name. Take a moment and thank God.